Abortion, mimba kuharibika. Kuna aina mbili za mimba kuharibika. Kuna induced abortion na kuna spontaneous abortion. Induced abortion ni aina ya mimba kuharibika ambayo mtu ameharibu. Ni kitu ambacho kinaweza kufanyika hospitali kama tu imetokea maisha ya mama na mtoto yako hatarini, sasa inabidi tuchague. Kwa hiyo kukiwa na condition mbalimbali, kwa mfano wale wajawazito ambao mama anakuwa anatapika kupita maelezo, inaitwa hyperemesis gravidarum. Kila anachokula anatapika, akipimwa hana malaria, hana ugonjwa wowote, lakini mama anatapika kila kitu. Hii hapa inaweza katufanya sisi tuterminate ujauzito. Kwa hiyo hapo ndio inakuwa induced abortion. Lakini kwa spontaneous abortion inaweza katokea kutokana labda mama ana uvimbe, ana magonjwa kwenye kizazi, ana matatizo ya homoni, hivyo vitu vinaweza vikampelekea mama mjamzito kupata mimba kuharibika. Dalili za mwanzo kabisa za mimba kuharibika, mimba ya kuharibika huwa ina hatua nyingi. Lakini dalili za mwanzo kabisa huwa ni maumivu ya tumbo, na muda mwingine huwa yanafanania na uchungu. Uchungu ni maumivu ya tumbo ambayo yanaanzia chini ya kitovu, yanakuwa yanaelekea kwenye mgongo, kwenye kiuno, alafu yanakuwa yanaongezeka kila muda. Hayatokei continuous kwa maana ya mwendelezo, yanatokea labda dakika 2, dakika 3, sekunde 2, sekunde 3, yanapoa. Kila muda unavyokuwa unazidi kwenda mbele, yale maumivu yanakuwa yanazidi kuongezeka, na kama kuna kitu kipo ndani ya mji wa mimba huwa kinakuwa kinatoka. Hiyo ndo maana ya abortion, kwa maana ya mimba kuharibika. Na yenyewe inaweza kusababisha hayo maumivu makali ya tumbo chini ya kitovu kwa huyu mama mjamzito.